Peke yake. Usimame mahali panapofaa utangaze nimefika, na ndio kuna maana ya kujua nimefika kwa mwavuli wangu, mahali nastahili kuwa niko, mahali nimepumzika. Hapo nikipeleka sala zangu hapo zitasikizwa na Mungu. Sasa tufanye kazi kwa jina la Yesu. Haleluya. Leo Mungu akaniambia niombee watu imani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia niombee watu imani. Sasa leo niko tayari kuombea kanisa watu imani, imani zao. Na watu wanatumika na imani na njia gani? Mungu anaweza kasirika na mtu akiwa hana imani. Na Mungu hapendi mtu ambaye hana imani. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako unahitaji imani. Ukiwa na imani, Yesu akasema utahamisha milima. Yesu akasema ukiwa na imani utaweza kuhamisha milima. Kwa hivyo imani itahitajika na njia kubwa sana. Nisomee Deuteronomy 32 kuanzia mstari wa 20. Kuanzia hapo mstari wa 20.
Akasema, nitawaficha uso wangu nione mwisho wa
Akasemaje? Haya mambo Mungu anasema kuwaficha uso wake, anawaficha kwa sababu hawana imani.
uko
Praise the Lord.
Amen.
Tukikosa imani ni shida gani itatupata? Hiyo hapo ndio nataka uangalie vizuri. Ukikosa imani Mungu ataficha uso wake kwako. Haleluya. Praise God. Tunahitaji imani ili tuweze kupita. Kuna mahali unaona umezuiliwa sana. Kuna kitu unaona kimekuzuilia mahali, lakini kile unahitaji hapo ni imani peke yake. Ukipata imani kidogo tu utapita kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Hautazuiliwa. Maandiko yanasema, akasema nitawaficha uso wangu. Ehe.
Akasema, nitawaficha uso wangu
Nitawaficha uso wangu,
nione mwisho wao utakuwaje.
Alafu ndio nione mwisho wao utakuwaje.
Maana wao ni kizazi kipotovu,
Maana hawa ni kizazi kibaya,
watoto wasio na uaminifu,
watoto wasio na uaminifu. Haleluya.
Amen.
Akasema nitawaficha uso wangu kwa sababu watu hawa hawana imani, hawaniangalii, wawe na imani niwasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Kuna watu wengi nimeungana na wao wakiniambia jambo, unakuta mtu ako na shida kidogo, lakini nakuta jambo lile kile hii inahitaji ni imani. Mimi nachukua imani yangu naongezea mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Namwambia sasa, wewe enda tumia hivi na hivi na hivi. Sasa namuelekeza vile atafanya. Akienda, kwa sababu imani yangu hii naongeza hapa, anaenda ananipigia simu, ananiambia dadi, imekuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kile tunahitaji ni imani. Ukiwa na imani hautazuiliwa. Ukiwa na imani utabarikiwa. Ukiwa na imani utapiganiwa. Ukiwa na imani utaenda. Kuna mahali unaogopa kwenda kwa sababu ni imani hakuna. Imani ya kukusaidia kwenda ni hakuna. Hebu nisomee yako.
Mathayo 6 mstari wa 25. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu.
Yes.
Mule nini ama mnywe nini.
Ndiyo maana nawaambieni msiwe na wasiwasi juu ya chakula, juu ya mavazi, juu ya kile mutakula, vile mutavaa, vile mutalala. Praise the Lord. Ndiyo maana nawaambia msiwe na wasiwasi ya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu haustahili kuhangaikia, kuna vitu haustahili kuteseka na hivyo, kuna vitu ambavyo haustahili kuhangaishwa. Maandiko yanasema ukiwa hauna imani utahangaika na chakula na mavazi na hizo vitu zote, kile zinahitaji ni nini? Imani peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kazi? Chukua hatua ya imani leo. Unataka pesa? Chukua hatua ya imani. Praise the Lord. Hallelujah. Mungu akaniambia ombea watu wako imani. Leo nataka kuomba roho ya imani. Uone vile ukiwa na imani unaweza kuwa. Uone vile ukiwa na imani.
Asifiwe.
Amen.
Akasema kwa imani yote yanawezekana. Yesu akimalizia akasema kwa imani yote yanawezekana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa nikasimama kwa niaba hiyo siku ya leo niombe kwa sababu ya imani. Hawa wanateseka kwa sababu wanahangaika na chakula. Tutakula nini? Sasa tutakunywa nini? Sasa tutavaa nini? Sasa tutaendelea namna gani? Hawa watu ni imani hawana. Nisomee kitabu cha Numbers 14.
Watu walalamika.
Watu wanalalamika.
Jumuiya yote ya Waisraeli ikaangulia kilio kikubwa.
Yes.
Watu wakalia usiku ule.
Watu wakalia usiku wote.
Wakilalamikia Mose na Aroni wakisema.
Unasoma Numbers? Ngapi?
Numbers 14.
Yes. 30, si ndio?
30.
30. Mstari wa 30.
Nilikuwa nimeanzia mwanzo.
Hapana, soma 30. 30 inasemaje? Na wewe unasikia vile nimesema ndio nisirudie kukwambia tena. Soma hapo 30.
Inasema, atakayeingia katika nchi hiyo
Mungu akasema watakaoingia nchi hiyo ambaye niliwaahidia. Hapa ni Mungu anaongea na anasema sasa wale watu wataingia kwenye ile nchi niliwaahidi. Hao watu walikuwa wameahidiwa nchi ya maziwa na asali, ni kweli? Praise the Lord. Lakini Mungu akasema wale watakaoingia nchi hiyo ni hawa wachache wawili. Akina nani?
Atakayeingia katika nchi hiyo ambayo nilihapa kuwapa iwe yenu, isipokuwa Caleb mwana wa Yefune
Yes. Isipokuwa Caleb mwana wa Nuni na Yoshua mwana wa Yefune.
na Yoshua mwana wa Nuni. Ninyi mlisema kuwa watoto wenu watatekwa nyara.
Watu wakaanzia kulalamika kwa kukosa imani, wakiambiwa vile kutakuwa, wanaambiwa nchi ambayo ninawapeleka ni ya asali na maziwa, lakini hawaamini, hawana imani. Praise the Lord. Wakaanzia kuhangaika, Waisraeli wanateseka, wanahangaika, lakini Mungu amewaambia na ametumia Musa, anamwambia watu hao waambie, tunaenda kwa maziwa, tunaenda kwa asali, huko ndiko tunaingia. Wakaanzia kulalamika. Kwa nini walilalamika? Kwa sababu hakuwa na imani watu hawa. Na maandiko yanasema sasa Mungu akakasirika, akawaambia wale wataingia nchi hiyo isipokuwa Yoshua peke yake na Caleb, au wengine wote watakufia jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu amekasirika na mtu ambaye hana imani. Anamwambia chukua imani, kuna mahali tunaenda. Beba imani, tuingie huko. Huko ndiko baraka zako ziko. Huko ndiko tunaenda. Sasa wewe beba roho ya imani tuingie. Wakaambiwa twende huko kuna maziwa. Wewe unataka maziwa, si ndio? Unataka kuingia Kanani. Kanani yako ni ya amani. Kanani yako ni ya ndoa nzuri. Kanani yako ni ya furaha. Wewe uko na imani ya kuingia hapo na ujue ya kwamba hapa nitakaa, hapa nitakuwa na kila kitu, barua zote nitapata hapa, nitakaa kwa hii ndoa kwa jina la Yesu, na niko na imani hapa siondoki. Imani yako ikushike. Praise the Lord. Ifungue njia hapo, huwezi zuiliwa. Wakaambiwa nchi hii ni ya maziwa na ni ya asali, huko ndiko nawapeleka. Sasa jiandaeni twende. Wakakosa imani. Maandiko yanasema walipoingia mahala pale wakakosea kidogo. Musa alipowatuma, endeni mpeleleze muone hiyo nchi tunaingizwa na Mungu vile ilivyo. Wakarudi wakaongea kinyume, Mungu akakasirika kwa sababu hawakuwa na imani. Wakarudi wakaambia hawa, tumeenda mahala pale tumekuta wale watu ni wakubwa, ni wanene, tulijiona kama panzi, walituona kama panzi. Sasa sisi hatukuweza kuingia. Mungu akakasirika kwa sababu watu hawa hawakuwa na imani, na wametoka barabara hiyo yote wamefika mpaka hapa ambapo wanaona hapa ndio tunaingia Kanani, ndio Kanani yetu ndio hii. Mungu Kuunganisha na mtu aseme. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na imani lazima utalisi, utakuwa na lazima ulisi kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hallelujah. Mimi imani yangu hunisaidia sana. Na mambo yote ambayo hufanya kwa maisha yangu naweza sema imani huwa inanitangulia. Bwana Yesu asifiwe. Huwa natangulisha imani nisaidie na sina uoga, na nikianzia kufanya sihesabu hasara, niko na imani. Niko na imani nitaenda na nitamalizia. Kuna wakati nilianzia kuuza maziwa kidogo. Nikaenda nikakuta watu wanauza maziwa na nikasikia naweza fanya fanya hii biashara niaje. Nikabeba siku moja 10 lita ya maziwa. Nikasema nitaenda tauni hiyo sababu iko mbali, niende nisunguke na hii maziwa. Nitakuwa ninapea watu wale lita kama nusu lita, lita moja, ni siwauzi. Naenda kuangalia sasa soko, nikiwaambia mimi niko na maziwa na ninaweza uza maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda nikazunguka kwa hiyo town, nikazunguka, nikapeana ile maziwa yangu yote ikaisha 10 lita. Alafu nikiwaambia niko na maziwa, niko na maziwa, niko na maziwa. Hivyo niko nawaambia, wanaambia sasa wewe uniletee lita 3, mimi uniletee lita 10, mimi uniletee lita 1, mimi nitakuwa na kuchukulia lita 2. Praise the Lord. Umesikia vile nimeanzia? Bwana Yesu asifiwe. Nikaandika kwa kitabu, nikaona wote wale wamesema watanichukulia, wote wamechukua lita fulani. Sasa nikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda nikatafuta na nikapeleka siku ya kwanza, huku haikuwa inaweza kulipa hata pesa ya kufika hapo. Kuna niligharimika pesa kidogo ya kufika hapo, ndio niwapelekee hiyo wametaka, hata kama haisimamii mahitaji ya kufika hapo. Nani atakwambia sikuenda miezi 3, nilianzia kuuza 600 liters. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa siwezi chukua kwa wakulima, kwa wale wakulima nilikuwa nimeanzia kuchukua kwao, ikawa haitoshi. Sasa ikanibidi niende nikabuku maziwa daily. Nikaenda daily fulani nikawaambia nataka muwe mnaniwekea maziwa na mitungi, nikanunua ya chuma na gari nikatafuta. Sasa wamekuwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na muda mfupi tu kidogo nikaingia huko na maziwa nikaanzia kuwawekea. Hiyo kazi niliacha kwa sababu nayo kazi ya maziwa ukitaka kufungwa na kazi nzito, iko na pesa ndio, lakini hata Sunday ng'ombe ukamuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hata Sunday ng'ombe mkulima anakuambia sasa ng'ombe, unaona nimekamua lita zangu 50, si utachukua hata Sunday? Wa? Nikakumbuka hata Sunday. Sasa ni kanisa nitaacha ama? Bwana Yesu asifiwe. Nikipatiana vijana wachukueni hii maziwa pelekeni, nakuta huko kuna manunguniko kwa customer Monday. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda nikaomba Mungu, nikamwambia tu nisaidie, wacha niwache hii. Iko na pesa, imefika mahali inaniletea 6000 daily, sababu ni 10 10, sasa ni 6000 kila siku. Nikimwaga hivi raundi moja nirudi by saa 7 niko na 6,000. Nikimwaga hivi nirudi by saa 7 niko na 6,000. Kwa sababu lita moja inabakisha shilingi 10. Lita moja inabakisha shilingi 10. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Lakini ni nini nilianzia kwanza kutangulisha? Haleluya. Nilishika imani ikaniambia nitaenda na nitafanya kazi. Wacha wale, na nikajua na gari zinanipita nyingi sana zikipeleka. Si kwamba hawapeleki, na waona wanakuja wanapeleka wanaenda, na ile kazi mtu anashika mteja. Kama wewe ulishika leo, mimi niwe na kusupply na maziwa, hauna wakati wa kukaa kwa mama, uko na huyo mtu mmoja. Lakini imani yangu ikaniambia nitaenda na nitauza na nitawapata na nitawapatia. Haleluya. Praise the Lord. Ninasema sio kazi mtu hauna, ni imani hauna. Kile unahitaji tu ni imani. Ukipata imani siku ya leo, utajikuta unaogelea kwa hizo pesa. Praise the Lord. Utajikuta unaendelea vizuri na kazi zako zinafanya vizuri. Haleluya. Maandiko yanasema Mungu akakasirika na watu hawa kwa sababu ile ripoti waliletea Waisraeli hapa haikukuwa na imani.
Ninyi mlisema kuwa watoto wenu watatekwa nyara, lakini mimi nitawaficha watoto wenu kwenye nchi mlioidharau, ili waijue na iwe makao yao.
Yes. Lakini
Lakini ninyi Mtafia humu humu jangwani.
Umesikia laana imeshuka, utafia huku huku jangwani.
Watoto wenu watatangatanga na kutaabika humu jangwani kwa muda wa miaka 40 kwa ajili ya ukosefu wenu wa imani, mpaka mtu wenu
Kwa ajili ya ukosefu
wa imani. Mpaka
Mtatangatanga hapa mpaka mwisho wenu kwa sababu ya ukosefu wenu wa imani. Sikia majibu ya Mungu. Kwa sababu watu hao wamekosa imani, mtatangatanga hapa mpaka mwisho wenu. Hao watu wamefika mwisho, hakuna njia nyingine. Mtu anaweza tangatanga mpaka mwisho wake na kile hana ni imani. Praise the Lord. Unasema niliota nikiwa ninaendesha gari. Sasa ndoto ni ndoto na kuendesha ni ku. Bwana Yesu asifiwe. Kuna imani utachukua kuanzia hapo, utajipanga aje sasa? Kwa sababu unahitaji uchukue imani sasa ndio uingie kwa hapo. Kuna mtu analalamika, sitapata hii. Na mtu akiwa hana imani huwa ako na mambo mengi ya kusema, excuses nyingi. Sasa hao wanasema tukadhania watoto wetu watatekwa, watoto wetu watashikwa. Ndio unasikia huyu anasoma hapo, tukasema watoto wetu. Hao sasa ni mambo yenye wanajiongelesha yenye hayako, ni mambo wanasema. Mtu anasema sitaweza, sitakuwa na petroli, nitapata hii wapi, Bwana Yesu asifiwe. Nitapata chakula wapi nikianzisha ndoa? Sasa hizo ni excuses ambazo haziko. Praise the Lord. Ni mtu anajiwekea mambo ambayo Mungu hayaoni. Ni uchukua hatua na uanzie safari, useme naenda kwa jina la Yesu. Hiyo kazi nyingine itakukuta ukiendelea. Praise the Lord. Hayo ndizo vitu zinahitajika, zitaletwa. Hicho kingine kinahitajika kitakuja kama umechukua hatua. Mungu anakungojea uchukue hatua ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anakungojea uchukue hatua ya imani, utoke kwa kubahatisha mambo, utoke kwa kubahatisha na kusema hebu nijaribu hii bahati, hebu nijaribu bahati. Hakuna mambo na bahati, ni kumwamini Mungu na kusema kwa imani ninaondoka kwa jina la Yesu. Nimesema mambo yote ambayo huwa tunasikia kwa Mungu. Ukisikia mtu amesema Mungu akaniambia, Mungu anasema mtu ambaye aliongea naye hana kwa hana peke yake ni Musa. Hao wengine huwa ninaongea nao kwa maono na mambo mengine, lakini Musa peke yake. Praise the Lord. Sasa Mungu akija akuongeleshe, anatarajia uchukue imani. Hata Ibrahimu wakati Mungu alimwambia enda unitolee mtoto dhabihu, hakuwa ameona Mungu amesimama kama vile udugu wako hapa, akamwambia enda unitolee Isaka. Alisikia kwa maono na akasikia Mungu ameniambia niende nikatoe dhabihu na ni mtoto. Sasa akaanzia kuuliza wapi Isaka? Isaka twende. Amesikia Mungu na imani imeunganishwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na Bible inasema wakiwa safari, Isaka anamuuliza tunaenda kutoa dhabihu gani? Anamwambia wewe twende. Ni imani. Haleluya. Sasa amesikia sauti ya Mungu na imani iko hapo. Sasa ndiye anaenda kutekeleza kile imani inasema afanye. Imani imesema sasa niende nikatoe dhabihu, na dhabihu ni hii, twende. Anaenda, si kwamba Mungu alikuwa ametokea. Haleluya. Akamuongelesha wakiwa wameangaliana. Unahangaika kwa sababu hauna imani. Unateseka kwa sababu imani hakuna. Hata promotion, we imani, ongezea imani, alafu uende hapo uingie. Anasemaje?
Tuliona majitu huko.
Tuliona majitu huko. Hao watu hawana imani. Hiyo tuko Numbers 13, 13 mstari wa 33. Tuko hapo, fungua uone. Tuliona majitu huko. Hakuna majitu, hakuna majitu hata moja. Jua ya kwamba watu hao ni uoga wako nao na hawana imani, hawana imani ya kuwasaidia ndio waweze kuingia. Na unasikia mahali wanasema tumeona majitu ni Kanani ambaye wameahidiwa miaka mingi iliyopita. Mungu amekuja nao na Musa ametembea nao jangwani, amekaa nao safari hii. Sasa wamefika hapa, wametumwa tu hapa kaunti nyingine tumepakana nayo. Sasa ingieni hapo Elgeyo Marakwet, ingieni hapo sasa muangalie, muone hiyo nchi ambayo, muone hiyo kaunti ambayo Mungu ametuandaa kukuja. Wacha sisi tukakae hapa Uasin Gishu, nyinyi ingieni hapo sasa, wanabaki hapa. Sasa baada ya kwenda pale, kurudi kwao, wanawaambia tumeona majitu huko. Hakuna imani, hakuna majitu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako hakuna majitu kwa laini yako, ni imani unahitaji. Mwambie hakuna majitu Upande wa kazi yako ni imani unahitaji.
Hakuna majitu upande wa kazi yako.
Mwambie hakuna majitu kwa hiyo biashara unatarajia, ni imani unahitaji.
Hakuna majitu. Hiyo biashara unatarajia, imani unahitaji.
Mwambie hakuna majitu kwa hiyo ndoa yako, ni imani unahitaji.
Hakuna majitu. Hiyo ndoa unahitaji.
Mwambie hakuna majitu, hakuna majitu.
Hakuna majitu. Hakuna majitu. Tuliona majitu huko, wazawa wa Anaki.
Aha. Wazao wa Anaki.
Sisi tulijiona kuwa kama panzi mbele yao.
Tukaanzia sasa, huyu mtu amekata tamaa. Ukisikia mtu hana imani huwa anaongea hivyo, huwa anaongea hivyo. Nilienda hapo nikaona vile wanakaa hapo, hata mwingine akaniambia, unajua hizi kazi unauliza zilichukuliwa kitambo. Si ndio wanaongeanga hivyo wenye hekima? Wewe unajua hapa tumepanga laini tukitaka kazi. Hizi kazi unajua zilienda kitambo. Anakuvunja moyo unarudi nyuma tena. Haleluya. Mwingine anakuja anakuvunja moyo unarudi nyuma tena. Hakuna majitu sasa anakuvunja moyo. Ukipanga kufanya kabiashara unasema sasa na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani yako nayo. Kwani lazima uhesabu wale unataka kufungua yako peke yako? Ni gani haina mtu? Bwana Yesu asifiwe. Ni gani haina mtu? Labda ukafungua mbinguni. Huko nasikia hakuna business. Haleluya. Lakini hapa kana biashara, kama ni biashara lazima iko na mwingine. Ukienda kuuza nguo ziko na mwingine, si ndio? Ukienda kufungua hoteli iko na mwingine. Lakini sasa wewe utajipanga kiwewe. Wanasema tukaenda hapo tukaona majitu, tukakuta hao watu ni majitu, hawa ni waoga. Praise the Lord. Wacha uoga uingie kwa maisha yako mema kwa jina la Yesu. Upokee imani na ubarikiwe kwa jina la Yesu. Nitawaombea imani siku ya leo na milango itafunguka. Nitawaombea imani siku ya leo na mtaingia kwa hatima zenu kwa jina la Yesu. Nyumba zenu zitapona. Wewe unangojewa uchukue hatua ya imani, usimame na hiyo nyumba yako na maombi, useme kuanzia leo nitasimama kwa maombi na imani na nitabadilisha hii nyumba ya baba yangu kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Nitasimama kwa maombi na imani. Hii nyumba itaendelea na ulevi, hii nyumba itaendelea na hii hali. Kwa jina la Yesu nimesimama kwenye mwanya wa imani na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio inakosa imani. Hebu nisomee Mathayo wewe tu. Nisomee Mathayo 9 kuanzia mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Hapana, hiyo Mathayo isome na ule. Wewe usome Habakuki wa 4.
Mathayo 9.
Mstari wa kwanza.
Yesu anaponya mtu aliyepooza.
Yesu anaponya mtu aliyepooza.
Aliyepooza.
Uko na shida ya kupooza, unataka kuponywa, ni imani unahitaji. Soma.
Yesu alipanda mashua,
Yesu akapanda mashua.
akavuka ziwa kufika katika mji wake. Hapo watu walimletea mtu mmoja aliyepooza mwili, amelazwa juu ya kitanda. Yesu alipoona imani yao,
Yesu alipoona nini?
alipoona imani yao,
Yesu alipoona nini?
imani yao, imani yao.
Yesu alipoona nini? Imani yao ndiyo Yesu aliangalia. Hawa watu wamebeba mtu na amepooza, hawezi jifanyia chochote, miguu imekunjamana, mikono iliharibika, sasa wanampelekea Yesu. Maandiko yanasema Yesu hakuangalia mwenye amepooza, Yesu akaangalia imani ya hawa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Yesu alipoona imani yao peke yake, imani yao, akafanyaje?
Yesu alipoona imani yao, akawaambia, huyu mtu aliyepooza, je, moyo wa mwanangu?
Akawaambiaje? Huyu mtu Jipe moyo.
Jipe moyo mwanangu,
Yes.
amesamehewa dhambi zako.
Hallelujah. Praise the Lord. Yesu alipoona imani ya watu hawa ambao walienda wakachukua imani, wakasema sasa mtu huyu ako hivi. Sasa sisi tunaamini tukipeleka mtu huyu, hebu tuchukueni mtu peleke apone. Wakambeba, wakamuandaa, wakamweka, wakambeba, wakampeleka kwa Yesu. Maandiko yanasema Yesu alipoangalia imani yao Ambia sasa mgonjwa, jipe moyo, umepona. Ni wao, ni huyu amesababisha ama ni hao wamemleta? Bwana Yesu asifiwe. Ameangalia imani peke yake. Ndio anasema kile tunahitaji ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka imani. Imani ikitutangulia, maisha yetu yatapona, nyumba zetu zitapona. Tukipata tu imani siku ya leo, ahadi zetu zitatimia kwa jina la Yesu. Pokea roho wa imani leo kwa jina la Yesu. Pokea neema ya imani. Praise the Lord. Kila unahitaji ni imani. Ni mwanafunzi yako hapa anatetemeka na masomo. Simama na utangaze kwa jina la Yesu, nitasoma, nitamaliza kwa jina la Yesu, sitazuiliwa kwa imani. Habakuku ni moja. Soma tu
Mstari wa 4.
wa 4. Ehe.
Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Haleluya. Mwenye haki ataishi kwa nini?
Kwa imani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Umesikia mwenye haki ataishi kwa mwenye haki, mwenye haki.
Kwa imani yake.
Wewe ukiwa hapa sasa ni haki unatafuta, si ndio? Si ni haki unataka? Sasa wewe mwenye haki hautaishi kwa njia nyingine, utaishi kwa imani. Utatembea kwa imani. Utabarikiwa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe Mungu anangojea imani yako ikuongoze, imani yako ikufungulie milango, imani yako utaishi kwa imani, utaishi kwa imani. Mungu amesema. Mtu ambaye ako kanisani na hana imani atakuwa anapiga pigia pasta simu huko sijui Nairobi, ako na pasta kama 7 ama 10 kwa simu. Huyu mtu hana imani, ako na shida nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Utaamini wapi? Ni wapi uko na imani yako? Ifungue milango hapo. Tunaelewana?
Yes.
Ule ni wa kutumia 50, anasikia mwingine anasema tuma tuma 50, tuma tuma 50, nimebakisha wawili sasa nifunge. Anatumia huyo. Anasema mwingine anasikia si yako lisabu ako wapi wapi wapi? Ako na huyo. Akiambia huyu anaambia huyu. Akiambia huyu mtu hana imani hata. Hana imani hata kidogo. Mtu aliye na imani atasimama mahali, ataenda na ashikie hapa niko sawa. Hapa ndio napanda dhabihu yangu, hapa ndio naweka msingi wangu, hapa ndio napiganiwa sasa. Ukiweka imani yako hapo, huyo mtu atakuwa anaongea kitu moja tu. Unaenda wapi? Ha? Unaenda wapi? Huyo anasema, akaniambia mtoto wake hajafika nyumbani siku 3. Akaniambia mtoto, na imani yake iko hapa ninaijua. Sasa kuna wale ninajua imani zao, na unajua neema ile niko nayo sasa ni hiyo. Ninajua kila mtu imani yako umeishika kiwango gani, imekomaa kiwango gani, imani yake najua. Sasa kuniambia saa hiyo nikamwambia mtoto wako anaripoti kwako leo jioni. Bwana Yesu asifiwe. Anafika leo, anasema siku ngapi? 3. Leo jioni uko na yeye. Ni kweli ilifanyika hivyo. Leo siku hiyo jioni mtoto anamwambia mama, nimerudi, nimekuja. Imani yake nikisikia vile hiko, sistahili vile ninajua, sistahili nikatafuta hanga, sistahili nikafunge nikaulize sasa, oh, ako wapi? Ako wapi Mungu? Huyo mtoto ako pande gani? Nianzie kuunganisha roho ndio nikamuone. Oh, nikuje niambie huyo hapa mtoto sasa vile iko si ako sele ameshikwa jana. No, ni dakika hiyo hiyo, kwa sababu ninajua hiyo roho na ituma, na hata kama kuna kizuizi kilikuwa, kwa sababu ya moto najua ni nani, ninatuma, ninachia by fire na inafunguka kwa jina la Yesu. Anamkuta kwake kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa hana imani atatangatanga, atakaa hivi, atakaa hivi, atahangaika, kwa sababu hata hana mahali pa kusema hapa ndio naweza shikilia niseme niko na Baba, naweza sema niko hapa nimepona. Mtu anahangaishwa na ugonjwa na ni imani tu hakuna. Anasema mwadilifu ataishi kwa imani. Mtu wa haki, mtu wa kupenda Mungu atatembea kwa imani, atabarikiwa kwa imani, atakaa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Hivyo hana mashaka, maana sio ya mara ya kwanza. Hasa hana mashaka, anajua itakuwa hivyo, na akatulia, akamkuta hapo saa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako inataka iunganike na mahali, ndio imani yako sasa ikisaidiwa isaidike. Kuna mtu wako huko, mwingine hapo kule, mwingine hapo. Sasa mkisikia anasema wakati ule niliingia kanisa na nikasikia mimi roho yangu hapa imesikia inataka. Nilikaa hapo miaka 6 bila kuangalia mwingine, na mbeleni nilikuwa nahangaika kwenda kanisa Nairobi, naenda kanisa wapi, nasikia roho yangu haijafika. Kuna kiu niko nayo, kuna mahali sijafika, nasikia tu kusaidiwa, nasikia niko na mwito na isaidii. Sasa ile nilifika nikasikia mbegu yangu ndiyo hii, laini yangu ndiyo hii. Niliketi miaka 6. Praise the Lord. Hapo ndio kila kitu nikaonelewa, mimi mikono, mafuta, barua zote, nikaambiwa sasa wewe umekomaa, wakati wako umefika. Lakini nimetulia kwa muda wa miaka. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuuliza fulani unasemaje, bila kuhangaika, nikiwatch TV, sababu TV naangalia yeye nasikia huyo. Na hata ninajua pastor, watumishi wale wako na mbegu ya laini yangu hata kwa TV. Ninajua huyo akihubiri namsikia huyo kwa laini hiyo niko. Haleluya. Ukiwa na mbegu utajua, hautakuwa hapo uchukue mtapeli hapo hapo anatapeli watu na ukae hapo hata wewe uanguse 50 yako na 100. Hapana, utakaa ukiwa uko na roho, umekomaa, umetulia, umelishwa, unajua laini yangu ni hii. Laini yangu ni hii. Hata nikienda Nairobi laini yangu iko pale ni hii. Hapa ndio naweza enda niingie. Bwana Yesu asifiwe. Na sihangaiki, niko sawa. Saa ile niko hapa niko sawa. Saa ile niko Eldoret nimeshiba, nimetosheka. Niko sawa sawa kabisa, sihangaiki. Laini yangu ni hii. Sasa hapo ndio naweka dhabihu. Hapo ndio naweka dhabihu. Hapo ndio naweka dhabihu. Hapo ndio nataka kuangusha hii dhabihu iliinuliwa na adui, nitaangusha hapa, nijenge hapa. Mungu wa hii madhabahu sasa anipiganie. Mungu wa haya madhabahu sasa anirejeshe. Mungu wa haya madhabahu ndio ninataka aniponyee maisha yangu. Nitajenga madhabahu yangu hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima uwe na mahali roho yako imeng'oka, imesimama na imeelekea na imejua hapa kila kitu inawezekana sasa. Hapa siaibiki, nimetosheka. Sihangaiki, sisumbuki, niko sawa. Hata saa 9 ya usiku naweza sikia na nisikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Mungu hapa naye anaongea.
Amen.
Akiongea anakusaidia.
Amen.
Akiongea unajijua. Akiongea unajielewa. Ukiwa tayari unabarikiwa. Ukiwa tayari unapona. Ukiwa tayari unapiganiwa. Ukiwa tayari unarejeshewa. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mwadilifu ataishi kwa imani.